Habari, karibuni darasani. Leo tuna Asili locks. Yes, hizi ni nzuri nzuri sana kutoka Darling Tanzania. Zinaonekana kama hivi na zinapatikana kwa rangi zote zile. Kama ni mgeni, hakikisha unagusa batani iliyoandikwa subscribe. Kwa wale ambao tayari mmekwisha kusubscribe, karibuni tena katika darasa letu. Okay? So bwana, hii ni Asili locks, lakini siku hii ya leo nitakwenda kukukatia style ambayo ni ya round. Itakuwa style ya tofauti kidogo. Naomba utizame video hii kuanzia hii hatua ya kwanza mpaka ile hatua ya mwisho. Ni matumaini yangu kuwa unakwenda kujifunza kitu kipya. Okay? Haya. So, Asili locks nywele yake ni ina kama ni ya kucrochet na sio lazima usuke kwa style ya kucrochet, okay? Kwa hiyo nitakachofanya nitaibananisha nywele yangu na nywele ya mteja, kisha nitachukua ile nywele ya mteja nitaisokotea. Naomba nitakwenda kurudia ili watu tuweze kuona kwa ufasaha zaidi. Ila ambao unaisokotea nywele, make sure kwamba unaikata. Okay? Haya. So, anza kukata round kama hivi ambavyo unaona. Tunaelewana. Kwa hiyo, make sure kwamba unakata round zote. Na unapokata round hizi inabidi uende kwa mahesabu. Yaani usikate upande mwingine ukawa juu, upande mwingine ukawa chini. Size ambayo itakuwa upande wa kulia ndio iwe size hiyo hiyo mpaka upande wa kushoto. Au usije ukakata butu vingine vikawa ni vidogo. Crochet nywele yako kama hivi, kisha ile nywele ya mteja fanya kama unaizungusha kidogo. Chukua nywele nyingine ambayo itakuwa ni Asili locks, utakuwa umeichambua kama ambavyo unaona modo wangu mkononi, nashika nywele ambayo tayari imekwisha kuchambuliwa. Tunaelewana? Kwa hiyo ninachokifanya hapa, nitakwenda kuichukua sasa hii nywele ambayo ni asili ambayo tayari imechambuliwa, naenda kuisokotea juu ya ile nywele ya mteja ambayo niliisokota pale mwanzoni. Okay? Nitasokota kama hivi ambavyo unaona. Kwa hiyo nitasokota mpaka pale ambapo nywele yangu mimi imeishia, yaani ile sehemu ambayo nywele ya mteja itakuwa imeishia. Umeona? Chomeka sindano kama hivi, kama ulikuwa hujaona. Chukua ile nywele ya mteja ichomeke hivi. Kisha rudishia na uanze kuisokota like this. Umeona? Haya, sokota kama hivi. Sokota kabisa mpaka nywele ya mteja iishe, kwa sababu hii nywele ni ndefu. Umeona? Kwa baada hapo utaenda sasa utasokotea ile nywele nyingine ya rasta ambayo itakuwa ni kwa juu. Kama utakuwa hujaelewa basi naomba uniandikie katika sehemu ya comment hapo chini. Nitarudia tena kwa manufaa ya watu wote. Crochet nywele yako kama hivi ambavyo unaona. Zungusha nywele ile ya mteja kabla haujachukua rasta. Okay, na hii ni style ambayo nakufundisha kusuka Asili locks kwa nywele ambazo zitakuwa ni ndefu. Style hii unaweza kutumia either kwa nywele ambazo ni natural, lakini pia kwa nywele ambazo zitakuwa ni ndefu zaidi. Hata vile vile unaweza kutumia usukaji huu kwa nywele ambazo zitakuwa ni zile za size ya kati, either ni ndefu kidogo hivyo. Sawa. Kwa nywele fupi pia tutaendelea kufundishana kupitia ukurasa huu huu wa Farida Othman. Mbali na hapo sasa, naomba niambie kwamba bado tunapokea wanafunzi wapya, wale ambao mnahitaji kujifunza kusuka nywele aina zote. Karibuni sana katika chuo chetu cha urembo na ususi. Chuo chetu kinapatikana Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania. Chuo chetu kimesajiliwa. Naomba nikwambie kwamba chuo kinatambulika. Kwa hiyo kwa wewe mwanafunzi ambaye unakuja kusoma hapa na ukaondoka na cheti, basi nikwambie tu kwamba utakuwa umenufaika na mambo mengi. Utaondoka na cheti ambacho kinatambulika, utaondoka na ujuzi ambao utakusaidia wewe katika maisha yako. Kozi nzima ya saluni ni shilingi 600,000 kwa muda wa miezi 4, lakini pia tuna kozi ya shilingi 300,000 kwa muda wa miezi 3, na tuna kozi tofauti tofauti ambazo zinahusiana na urembo. Katika skrini unaiona ni namba ya simu ambayo wewe unaweza ukawasiliana nasi. Okay? Yes, as you can see. Kwa hiyo karibuni sana. Kwa wale ambao mnatokea mikoani, hosteli zipo. Kwa wale ambao ni wageni kabisa Dar es Salaam, karibuni, tutawapokea. Kwa wale ambao mpo Dar es Salaam, sisi tunapatikana Tegeta Azania. Karibuni sana sana sana. Na kwa wale ambao mnajifunza kupitia mtandao, kila siku sisi tunafundisha kitu kipya. Kwa hiyo hakikisha unajifunza nasi, hakikisha kila siku umeweka bando lako la kutosha, okay? And then nitakwenda kuimalizia nywele yangu ya mwisho kama hii ambayo unaiona, na huu ndio muonekano wetu wa mwisho kwa siku hii ya leo. Nikiziinua nywele zangu zitakwenda kuwa na muonekano kama huu ambao nakuonyesha hapa. Lakini pia style hii au nywele hizi unaweza ukazibana kwa style tofauti tofauti. Kama hii ambayo unaiona, unaweza ukabana kama kidocho ukaziachia au ukaziachia zote, au ukaenda nywele zako ukazibana nyingine ukazining'iniza kwa upande Wa mbele. Staili zipo nyingi ambazo tutaendelea kukufundisha kupitia ukurasa huu wa Farida Othman. Mimi niseme asante kwa kuangalia video hii na tukutane katika video ambayo inafuata. Bye bye.